Yes, bwana, mambo ni mazuri kweli kweli. Nafahamu kabisa kwamba siku ya jana mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy aliachia albamu yake ya Visit Bongo. Wengi mliona na mmetoa tayari kabisa maoni. Sasa leo nikaona nimcheki hapa Official Kontawa mwenyewe, shabiki wa Harmonize atie neno hapo, ameonaje albamu ya Visit Bongo ya mwanamuziki Harmonize? Bwana Official Kontawa ni aje?
Ah, kama kawaida kwaje brother?
Swali.
Fresh kabisa.
Naona unyamwezi kabisa.
Ah, unyamwezi ni mwingi, si unajua lazima tupoe.
Ya.
Yeah, atulembeshi.
Bwana, mzigo umeachiwa.
Ah, mzigo umeachiwa na mzigo upo vizuri katika digital platform mbalimbali, yashika namba 1 kama Apple Music inasimama namba 1, Audiomack yasimama namba 1. Chris Brown imekanyagiwa humo.
Niliona jana bwana Chris Brown bwana alishika nafasi ya pili, namba 1 ni Harmonize.
Yeah, amembuluza kinoma noma.
Ni jambo la ajabu hili.
Ah, sio kama jambo la ajabu kwa sababu watu wanafuata mziki mzuri bro. Ya, ukiangalia asilimia nyingi ngoma za Konde Boy zinaishi kuliko ngoma zingine zozote unazoziona hapa Tanzania hii hapa. Ngoma zake zinaishi. Ukiangalia hata alikotokea katika ile Afro East, yani ile album ya Afro East.
Afroist.
Yeah. Ile pale napo kuna magoma makali, ikaja hii hapa High School, ikaja tena ya Made for Us, nazo zote zinafanya vizuri.
Ile Made for Us.
Yeah.
Ile nayo imekimbiza ile.
Ah, ile pale mpaka kesho inakimbiza. Sema tu kidogo leo hapa kuna chuana chuana, ipo nafasi ya 3 kama sikosei katika Boomplay. Kuna ngoma kama 3 ama 5. Zile mimi nimezipenda kinoma noma.
Okay.
Yeah.
Umechagua ngoma 5 kabisa.
Ngoma kama 5 hivi nimezipenda kabisa. Yeah.
Boss ipo.
Ah, Boss ipo na ile Best Woman sijui ile Single Again na Uncle Tanzania Daughter ile na Hallelujah.
Okay.
Yeah.
Haleluya.
Hallelujah. Nimeipenda kinoma.
Leo nimeona mwanamuziki Harmonize amezungumza kidogo kwamba watu wengi wanaipenda sijui. Imekuwaje?
Ah, sijui ukiangalia alivyoimba mle amewagusa watu wengi. Na kila mtu anahitaji awe kama vile, si unajua? Kuna watu wengine wamepitia changamoto nyingi za mapenzi, hasa vile vitu ambavyo ameimba mle vipo katika uhalisia wa binadamu wote tu tunaoishi sasa hivi kwenye ulimwengu wa mapenzi.
Okay.
Yeah.
Mbona amezungumzia mapenzi sio kama yalianzia Tanga sio nini na nini mle ndani.
Yeah, akasema unakosea, ila mpenzi wangu mimi awe sio poa yani. Mle kaimba.
Wengi walisema kwamba tutaona hiyo albamu itakuwaje. Sasa hivi albamu inazidi kufanya vizuri. Kuna watu walipuuza kabisa kwamba haiwezekani albamu iitwe Visit Bongo.
Ah, yani kuto kujua tu na upeo wa mtu. Unajua bwana, kila mtu Tanzania hii tuseme kila mtu ana uhuru wa kuongea. Huwezi kumzuia mtu anachokiongea. Akiongea akishamaliza basi unafanya kazi zako. Na kazi ikishatoka inakuwa clear kabisa. So unaona kazi zake zinaenda, wameongea watu wengi, lakini mpaka leo hii midomo ipo chini. Visit Bongo anatembea.
Wamenyamaza.
Wamenyamaza, hawana maneno tena. Kwa sababu gani? Kila wakiangalia, kila nyimbo anayegusa ni kali, umeme, moto. Amepasua anga hapo.
Konde Boy
Yeah, alafu kiangalia mle pale watu walioshirikishwa ni watu wawili tu. Amemshirikisha Bruce Melodie kwenye Zanzibar na hii hapa Single Again na Nkosazana Daughter kutoka South Africa. Zilizobaki zote kazipiga mwenyewe.
zote kanyuka mwenyewe.
Zote kanyuka mwenyewe kwa uwezo wake, yani mwenyewe. Yani hanaga mambo mengi kusema shirikisho watu wengi ili albamu inoge, hamna kitu kama hicho.
Okay. Uzuri wa ngoma ufanye mwenyewe ama ni lazima iwe collab?
Collab anategemea na ngoma gani ulioifanya. Unaangalia entertainment yako ipo vipi? Nifanye collab kwa ngoma gani ulioenda. Kama Single Again imeenda, ili wafikie watu zaidi duniani lazima ufanye remix kama vile. Yeah, hajakosea kufanya remix.
Okay.
Yeah.
Sema Mwamba ameimba uhalisia sana. Labda unadhani kwa nini Harmonize ameimba kwa utulivu kweli kweli kwenye hii album ya Visit Bongo? Yaani album haina mbwembwe nyingi.
Mbwembwe nyingi kwenye album inakuwaga sometimes ni uoga sijui.
We.
Yeah, ila yeye anachokifanya anatoa kitu ambacho kitaishi na kitasikilizwa na watu wengi. Kitashikika kwa kila mtu, ataimba, atacheza, atafurahi. Yeah.
Okay. Nimeona album inazidi kwenda viral. Jana niliona Mwijaku alienda kwenye sanamu la posta pale akasema kwamba nimekuja kuhakikisha, je, ni yeye kweli Harmonize kwenye hili sanamu ama tumepigwa hapa?
Mwijaku ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu ni mwanae, ni mshikaji wake, ni brother yake na mdogo wake kabisa. Ana haki ya kufanya vile ili kupromote tu albamu iende, kutokana na mazingira aliyopo katika albamu yake, katika ile cover ilivyo, Hadi akaenda pale posta akaenda kujihakikishia mwenyewe. Kwa hiyo alienda kuzoom kabisa kwa macho ajihakikishie, je, ni kweli ni yeye ama sio yeye. Yeah. Na tukiangalia mpaka sasa hivi ile albamu yote tukiangalia kwenye digital platform zote, Boomplay, Audiomack, YouTube, Spotify, inaweza kufika hata milioni 10. Yeah.
Views.
Yeah, views vyote ukishajumlisha inaweza kufika hata milioni 10. Yeah.
Sawa. Wasanii wengi wanakwama kwenye kuachia album. Unadhani kwa nini wasanii wengi wanakwama kwenye kuachia album? Lakini kwa upande wa mwanamuziki Harmonize tunaona mwanangu jamaa, hii ni album ya 4. Hii imekaaje kwako na inaleta picha gani?
Kitu ambacho hakijui kitu kimoja. Unapotoa album inakuwa na views wengi kuliko unapotoa single.
We.
Yeah, ukiangalia album inauzwa katika maduka ya digital platform mbalimbali. Naelewa, na unapata vitu vikubwa vikubwa kuliko single. Single inakuwa ni ngumu kupata viewers wengi kuuza kwenye maduka makubwa kama huko Spotify, Boomplay, Audiomack, Apple Music. Kwa ndo hivyo, single inakuwa ni ngumu kutoboa zaidi kuliko album. Yeah, album unakusanya, ukiangalia kwenye Boomplay si kuna ngoma 20 kama sikosei? Ngoma 20 kwenye Boomplay akipiga milioni zake 5 kwenye ngoma 20 si parefu. Akija kwenye Spotify akipiga ngoma zake, akipiga nake views kama milioni 5 kwa kila ngoma na hata mbili mbili tatu tatu kwa siku kwa wiki, inakuwa parefu vile vile. Anajikusanyia maokoto ya kwenda kuliko single. Yeah.
Hii album ni inakuwa ni the best kuliko hii single.
Yeah.
Okay.
Album inakuwa the best kweli kabisa. Yaani hiyo haipingiki.
Niliona jana mabishano yalikuwa ni mengi kweli kweli kwamba sasa hivi album ya Harmonize imetoka. Kama kuna mwanamuziki anajiamini aachie ngoma tuone kama itafika mbali.
Kwanza hata ukiangalia hata kwenye Boomplay anayeongoza ni Konde Boy.
Kwenye Boomplay.
Kwenye album msanii top searching pale. Yeah, yeye anaongoza na ngoma yake ya Sainiga na ipo namba 1 pale top search yani. Yana wanaongoza.
Kwenye Side Nigga.
Yeah, ile pale sio poa.
Ile ya kwamba mambo ya mchepuko.
Yeah, yani vijana wengi ile wanaipenda.
Niwe pembeni kidogo. Haya Side.
Yani kuona kama wameshawapiga yani kizuizi, yani tufanye wamepata kama chula kampiga teke, yani unajua zile unamsafirishia. Kwa hiyo ile pale akishapiga ile Sainiga inakuwa vizuri. Yeah.
Ile Side Nigga nadhani ni ngoma ambayo kama nakumbuka Harmonize aliimba akimlenga Hamisa Mobetto kwamba Harmonize anataka awe mchepuko wa bibie pale.
Ile pale aliitizi, lakini sijajua ilikuwa ni lengo ni nini, kumlenga Hamisa ama ni nani. Ila yeye anapoimba kitu sio kama anamlenga mtu, anaimba kitu kutoka kwenye jamii. Kama unaona hapo sasa hivi kila mtu anaipenda ile ngoma, kwa hiyo imemgusa kiasi chake. Yeah, na kila ngoma imebeba ujumbe wake katika zile ngoma 20 zote ambazo amezitoa.
Diamond ambaye alimfunza, alimpokea Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava Dar es Salaam. Harmonize alikuwa vijijini. Labda Diamond anaonaje Harmonize hapa alipofika?
Yani Harmonize, yani Diamond hapo kwanza inabidi afurahi kwa sababu gani? Mwanamuziki ambaye amemkuza sasa hivi anafanya mambo makubwa. Ndio maana hata mwenyewe Harmonize alisema kwamba bana, mimi sitaki ugomvi, nataka nimfanye kama icon wa muziki wa Tanzania. Ila hakutaka hilo. Si unajua zile. Kwa hakutaka hivyo, lakini yeye hana, yani sasa hivi ameshakuwa mwenyewe kashasema hataki mabifu yoyote, ameshakuwa mtu mzima sasa hivi anabidi afocus na mambo yake. Yeah.
Okay. Harmonize ukisikiliza kwenye hizi ngoma, yani album nzima hii ya Harmonize ambaye ni Visit Bongo, album ya 4, ni album ambayo ngoma zote hazina ukakasi. Hakuna ngoma ambayo imelalamikiwa kwamba Harmonize amekopi. Unadhani kwa nini Harmonize sasa hivi ameamua kusimama yeye mwenyewe, hataki lawama kwamba amekopi amedukua huku?
Yaani kitu ambacho hakijui, tofautisha kati ya msanii na mwanamuziki. Naelewa? Harmonize ni mwanamuziki. Kuna wasanii ambaye wanayekopi. Harmonize ni mwanamuziki, chemchemu ile pale mzee wa muziki. Yeah, ndio maana hana kopi zaidi kabisa, yani ukiangalia ni kwa kaka yake Diamond ndio anayekopi.
Okay.
Yeah.
Hivi kukopi nyimbo ni kuishiwa mashairi?
Kopi nyimbo inategemea umekopi vipi. Kuna wengine wanachukua vionjo vya kwenye ngoma, alafu kuna mwingine anakopi kwa kutumia tuni, melody. Kama ninavyoimba mimi au anavyoimba Konde Boy, alivyoimba kama Single Again, alafu katokea msanii mwingine kapita kama vile vile alivyoimba Konde Boy kwenye Single Again. Ile ndio inaenda kukopi kama anavyokopi Bwana Diamond kwa Bwana Asake, kutoka kwenye mavazi mpaka kwenye melody za kuimba.
Sawa. Ukiangalia wasanii kutoka kibongobongo, unadhani kwa nini Harmonize muda mwingi sana halalamikiwi mambo ya kukopi?
Ndio maana nimekuambia kitu yani hapa kama Harmonize ni chemchem, madini yale mzee. Vitu vinatoka kichwani.
Ni mawe yale.
Mawe kwanza yani yeye hanaga kazi ya kuandika kwenye daftari, hamna. Yeye akishafika studio, akishasikiza biti, anajua mimi nifanye nini humu, nidondoke vipi?
Wewe akisikiliza beat tu.
Yeah. Akishasikiza biti yani yeye yani hapo anamaliza kabisa naua.
Okay.
Yeah.
Sawa. Harmonize tayari ameachia albamu yake ya Visit Bongo. Imeshaingia tayari kwenye all digital platform. Unatamani kumuona Harmonize anafanya jambo gani kubwa sasa baada ya kuachia albamu yake hii ya Visit Bongo?
Kwa sasa hivi labda ni nyimbo zimetoka na kuna video kadhaa zimetoka za kwenye video audio ambazo aliziachia na video zimetoka. Kwa hiyo hapo inabidi tu afanye mpango, azitoe video ambazo ametengeneza fresh ili ziende mjini.
Okay.
Yeah.
Wengi wanasema albamu haina nguvu hiyo.
Sio kama haina nguvu, kizuri kinajiuza bro. Yeah, ile inajiuza yenyewe taratibu. Si unaona hainaga promo nyingi, lakini vitu vinaenda. Yeah. Ndio wanavyosemaga hivi hivi, haina nguvu, haina nguvu, lakini baadaye inapenya katika mipaka, inaenda nchi za watu, wanasema dogo janja mcha. Hawajui mbinu ya biashara ipo vipi. Yeah.
Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye hafanyi promo kwenye ngoma zake. Kwa nini? Wasanii wengine wanaenda kidimbwi wapi? Harmonize yeye anaachiaga tu madude hewani tu, itajulikana huko huko.
Kwanza mashabiki zake yani wapo good sana. Na hata asilimia nyingi, hata wewe bro unasikiza mziki mzuri. Ukitaka mziki mzuri wewe mwenyewe unakaa, nisikilize albamu gani ya Konde Boy yenye mziki mzuri. Yeah, katika hizo albamu nne ambazo amezitoa, uende katika digital platform gani ukasikilize mziki. Hauna makelele bro. Yeah.
Kwa hiyo ngoma hizi hazina makelele kabisa.
Hazina makelele kabisa. Yaani ukikaa ndani, kwanza ukisikiza Best Woman ni ngoma moja ambayo kila mtu inamgusa. Na kama kweli una moyo kumpenda mama yako, ile ngoma ni ya kwako.
The best woman.
Yeah, Best Woman, ile pale ngoma ni ya kwako kabisa bro. Yeah.
Niliona pale Harmonize kuna picha moja alipost amembeba mtoto hivi.
Yeah. Ile si yani kama ni official kama ile ngoma ya Boss Kazaliwa. Si unajua zile? Ehe, yani ile kama ni mtoto, kama Boss Kazaliwa ni mtoto mdogo amezaliwa. Wewe ni boss wake na unamfanyia happy birthday kama vile unamgongea na ngoma. Sijajua mwenyewe amelenga nini katika ile picha. Yeah.
Mashabiki wengi wanasema kwamba Harmonize alisema kwamba atakuwepo Nicki Minaj, lakini Nicki Minaj hajaonekana. Nadhani hayo ndio malalamiko ambayo mashabiki wengi wamelalamika kwamba Harmonize alituahidi kwamba Nicki Minaj atakuwepo, lakini Nicki Minaj hajaonekana, ambaye ni rapa mkubwa duniani.
Aliahidi kama atatoa album mbili. Hii ya kwanza na ya pili inakuja. Kwa next time au next year ataifanyia hiyo ngoma ambayo, yaani hiyo ngoma ambayo wanahitaji. Maana mle kutakuwa, mimi ninavyohisi amesafisha kwanza gala za nyimbo za Kiswahili. Amalize kwanza ili mradi baadaye akishatoa albamu iwe national album iende mbele. Yeah.
Huyo Nicki Minaj baadaye.
Yeah, albamu ijayo Nicki Minaj yupo, Bob Shmurda yupo, Mavado yupo na nyingi ambazo amezifanya.
E bwana, tumeambiwa kwamba rapa Nicki Minaj kwenye albamu ijayo atakaa mle ndani, au sio?
Yeah. Atakaa fresh tu na mwenyewe ameshahakikisha kama bwana mimi nishafanya ngoma na Nicki Minaj kutokana na yaani kutokana na company ambayo ameipata kwa Bob Shmurda. Yaani wamemkutanisha na watu wengi na kufahamiana na watu wengi, haikuwa rahisi kama wanavyodhani. Yeah.
E bwana, comment hapo chini ni muhimu kweli kweli. Huyo ni Official Kontawa, mdau kabisa huyo wa Konde Gang. Amezungumza jinsi alivyopokea album ya mwanamuziki Harmonize ambayo ni Visit Bongo. Nadhani wengi mmeona na tayari kabisa ameshaipakua, mnatembea naye kwenye simu, upo kwenye ndinga, kwenye mwendo kasi, umeweka headphone zako mzee wangu, unasikiliza album hiyo ya nne ya mwanamuziki Harmonize ambayo ni Visit Bongo. Kwa upande wangu bwana, mimi napenda ngoma ya Sijui bwana. Ni ngoma ambayo nikisikiliza mle ndani naona kama kuna vitu ambavyo kidogo vinanitouch hivi, au sio?
Yeah, mle kaandika, mle kamwaga wino kweli. Na kama akileta ubishi waandike za kwao, alafu waje kushindana na sisi. Sisi tunaandika bwana. Hatubabwaje sisi, hatuandikiwi, sisi tunaandika wenyewe.
Harmonize haandikiwi,
Haandikiwi yule baba yule. Yule haandikiwi hata kidogo.
anachola mwenyewe.
Anachola mwenyewe.